Habari yako ndugu mtazamaji wa Bienve TV, natumaini wewe ni mzima wa afya. Niite Official L William, kwa majina yao utakuja kosea. Na leo nimekuletea kipindi chako pendwa cha The Artist. Kipindi hasa kinahusika na mambo ya usanii. Na leo nimetembelea maeneo ya studio ambao nakuja kupiga story moja mbili tatu na kijana wetu, lakini pia atajitambulisha kwa majina yake, DJ wetu ambao utakwenda kumtazama. Kaka, habari yako?
Salama.
Sijui unaitwa nani, mpenzi mtazamaji ana kiu sana cha kufahamu majina yako.
Kwa jina maarufu naitwa Andrea.
Na kazi unaifanya, unafanya kazi ipi?
Nafanya kazi ya studio.
Unafanya kazi ya studio, na maana wewe ni DJ. Yeah. Na kazi ya DJ ulianza toka lini?
Ilikuwa mwaka 2017.
Mwaka 2017. Umeajiriwa na mtu au umejiajiri mwenyewe?
Nimeajiriwa.
Umeajiriwa. Yeah. Pia kazi ya studio ni kama, ina maana utaratibu upi ambao unaufanya katika studio yako hii?
Taratibu narushiana mapicha, muziki, vitu kama hivyo.
Pia unarushiana picha, muziki, vitu kama hivyo. Pia kazi yako ya UDJ ulisomea au ulianzisha kuanza tu kazi na kuanza kufanya kazi nani, yani kuajiriwa tu kuwa mfanyakazi wa studio na ukawa umejua kila kitu na ukaanzisha nani UDJ wako hapa hapa?
Hapa unajua kila kitu kinaomba kuwa kwanza mtundu. Hapo nilianza kuwa mtundu kwa kujaribu jaribu mwenyewe, sio eti nilifundishwa lao.
Hujafundishwa na mtu. Ya, hongera sana kakaangu. Hivi toka uanze kazi yako hii na mpaka leo, vipi kuhusiana na upande wa mshahara, unakidhi mahitaji yako hapo?
Mshahara wa kambini hauwezi ukakidhi mahitaji, ila kile kidogo unachokipata unaridhika na hicho.
Kidogo unachokipata unaridhika na hicho. Vipi kuhusiana na bosi wako, hajawahi kukuletea changamoto yoyote kuhusiana na kazi?
Changamoto kati ya bosi na mfanyakazi hazikosagi. Changamoto ni nyingi sana tu.
Hazikosagi. Kama zipi ambazo baadhi ya changamoto ambazo ushawahi kukumbana nao wewe na bosi wako?
Changamoto ni nyingi sana, ila sitosema sana, nitasema kidogo chache. Labda utakuta wewe unapendelea kitu kiwe hivi, yeye anasema vingine vyake sijui, na utakuta yeye hajafanya ile kazi, anayefanya kazi ile ni wewe mfanyakazi, lakini utakuta amekuingilia kindani kama anavyojua, kumbe utakuta hajui kitu.
Yeah. Unajikuta wewe mwenyewe ndio unahangaika na kazi kubwa sana, afu anachokulipa baadaye, baada ya pesa lawama nazo zinakufuatia kuhusiana na kazi unaifanya. Yeah. Na vipi kuhusiana na wateja wako, wanakuja kwa wingi au wamepungua au kwa wastani?
Sema tu siku hizi ndio kidogo amepungua, lakini siku tulizoziacha hapa walikuwa ni wengi kweli.
Walikuwa ni wengi. Na vipi kuhusiana na utendaji kazi wako, ni kweli upo mahiri katika kazi ya UDJ au
Nipo mahiri sana tu kweli.
unajiamini sana eti? Yeah. Yeah, mpenzi mtazamaji wa Bienve TV, nafikiri kama nilivyokuambia tupo maeneo ya studio fulani fulani hapo ambapo tunakuja kupiga story moja mbili tatu na DJ wetu hapa ambaye anaitwa Andrea. Na kama alivyosema ndio hivyo ilivyo hapo, lakini pia tunaendelea kazi na dawa. Nisikuchoshe mtazamaji wa kwangu. Hichi ni kipindi cha The Artist, kipindi chako pendwa ambacho kinaendeshwa nami L William, niite kwa majina hayo. Tunaendelea. Na vipi kuhusiana na wateja, hakujawa changamoto yoyote ambayo ushawahi kuipata kuhusiana na wateja wako?
Nakuwa namshukuru Mungu sana, maana toka nianzie kazi yangu sijapata changamoto kubwa. Unajua changamoto za katika ujija huu ni kupoteza flash, kuharibu flash ya mteja, lakini namshukuru Mungu sijawahi kuharibu flash kweli.
Hujawahi kupoteza.
Sijawahi.
Hujawahi kuharibu flash na hujawahi kupoteza flash ya watu. Na vipi kuhusiana na vyombo vya kazi, hujawahi kuharibu chombo chochote cha kazi?
Tuseme ni mimi nishaga kuharibu, lakini sio eti kiliharibikia mikononi mwangu. Kipindi niliposafiri kidogo nilikuta chombo kimoja kama disk imeharibika moja.
Na vipi kuhusiana na mapokezi, ulivyomwambia bosi au kilikuwa kipindi vyombo hivyo vipo kwa mikononi mwa bosi au?
Vilikuwa mikononi mwa bosi.
Kwa hiyo nafikiri hapo hujapata kesi yoyote kutoka kwa bosi eti.
Ndio.
Yeah.
Nami nikiangalia upande wa pili, mkono wangu wa kushoto, nimemwona mteja fulani. Ni mteja au?
Ni mteja.
Sasa namuona ni sister, yawezekana ukawa umemuita kwa maongezi kadha wa kadha. Au sio?
Yawezekana, lakini sio hivyo.
Lakini sio hivyo. Yeah, mteja, acha nihamie upande wa pili kuhusiana na mteja aliyopo. Vipi mteja wetu?
Safi, mzima kabisa.
Mzima? Na kuona umependeza dada.
Asante.
Vipi na kuona uko hapo, umekuja kufanya nini?
Hapa nimekuja kurusha
Umekuja kurusha nyimbo?
picha.
Unakuja kurusha picha.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na mastudio mengine? Mbona sijakuona umekwenda kwenye studio nyingine? Vipi? Imekuwaje mpaka uje kwenye studio ya hapa ya DJ Andrea?
Huyu DJ Andrea waga tunampenda kwa sababu cha kwanza huwa si mtu mbaya, alafu ni mtu wa watu. Alafu na kile unachomwambia yeye waga anatimiza.
Anatimiza na kuwa mwelewa eti.
Ndio.
Yeah. Asante sana mpenzi mtazamaji, huyu ni mteja, baadhi ya wateja wa Andrea ambaye tumemkuta kwenye studio yake na amekuja kurusha picha. Na kama alivyosema kwamba yeye hatamani hata kwenda kwenye studio nyingine, maana anaona Andrea anaridhisha kila kitu, maana ni mteja mahiri, maana ni DJ mahiri na pia ni DJ mwelewa sana katika swala la kurushiana nyimbo haiza nani picha. Yeah, na swali lingine ambalo nataka nikuulize. Vipi kuhusiana na masuala ya kurusha nani picha kupitia DJ, akikurushia picha afu picha kama haijajisoma huko vipi, ukileta anakurushia tena au anakataa?
Ndio, ukileta ukishamwambia na kurushia tena vizuri.
Anakurudishia tena kukurushia nyingine. Ya basi huyu ni DJ nzuri na muelewa zaidi. Asante, nafikiri tumemaliza kwa upande wa mteja wetu ambaye amekuja kurusha picha kwenye studio ya DJ wetu Andrea. Pia Andrea, nimerudi tena. Usichoke sana. Yeah, kuhusiana na kazi yako hii, mafanikio yapo. Nafikiri katika kazi anayoifanya mwanadamu lazima changamoto ziwepo na mafanikio yapo. Kwanza vipi? Ushaoa?
Ndio.
Una mke na watoto wangapi?
Mmoja. Na mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja. Na vipi kama ulivyosema kuhusiana na uajiriwa wako wa kufanya kazi kwenye studio? Kama jinsi ulivyosema kwamba mshahara haujatosha, lakini pia inakukizi baadhi ya mahitaji yale ya kawaida, si ndio ulivyosema?
Ndivyo.
Yeah, hivi una kazi nyingine unayotegemea zaidi ya UDJ?
Kwa sasa sina.
Kwa sasa una, ina maana maeneo yako yote ni hapa studio. Yeah, vipi kuhusiana na mafanikio ambao ushawahi kuyapata kuhusiana na UDJ wako?
Mafanikio yapo, ndio. Mafanikio yapo.
Kama yapi ambayo ushawahi kuyapata ili mtazamaji wa kwetu ayasikia, kwa sababu kupitia mafanikio ambayo ushawahi kuyapata, nafikiri mtazamaji wa kwetu akiyasikia na yeye pia hata kama hajakuwa na shauku ya kufanya kazi ya UDJ, haya kumbe ndio mafanikio yaliyopo kwenye kazi ya UDJ, itampa moyo na yeye pia kuanzisha kazi ya UDJ. Kwa hiyo ni yapi ambayo ushawahi kuyapata
Kama hapa kwanza kazini kwangu kuna vitu nilivyonunua mimi binafsi tofauti na bosi wangu, kama inverter, kuna hizi za kuwekea flash, hizo nilinunua mwenyewe
kwa mafanikio yako binafsi?
binafsi.
Ya, mpenzi mtazamaji, nafikiri ni siku chache zaidi, nafikiri unakwenda kusikiliza kipindi chetu cha The Artist, na kama alivyosema hayo ndio mafanikio ambayo ashawahi kupata katika kazi yake ya UDJ. Nafikiri ashawahi kununua inverter kupitia pesa zake binafsi, ashawahi kununua kifaa kile ambacho anachochomekea iko na nini flash kwa pesa zake binafsi. Hayo na sio hivyo tu. Endelea baba.
Kama picha za wiki, ma CD nanunua mwenyewe kabisa kwa gharama yangu.
Yapo, hivyo alivyovitaja hapo ndio mafanikio yake ambayo anakwenda kuyapata katika kazi yake ya UDJ. Lakini pia mpenzi mtazamaji, na wewe pia ukiguswa zaidi au ukitaka zaidi na ukitamani zaidi kupitia kazi ya UDJ na kupitia mafanikio yake ashawahi kuyapata DJ Andre, nafikiri hata na wewe itakupa moyo na hamasa ya wewe kuingia kwenye kazi ya UDJ. Basi nafikiri kipindi cha kwetu kinataka kufika tamata ya kwake. Ulikuwa nami mtangazaji wako L William, niite kwa majina yao. Pia nilikuwa nimetembelea studio na DJ wetu.
Mr. Andre Robin Wood.
Yeah. Nafikiri ungane nasi mwanzo hadi mwisho na karibu tena katika kipindi chetu kingine cha The Artist. Asante, nasema bye bye.